Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, ihdhar an tarki swala, chukua tahadhari Muislam, ndugu yangu Muislam, acha, yani usiachi swala, usiachi swala. Allah ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Dhariyati, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shabaha, lengo, madhumuni ya Allah tabaraka wa taala kukuumba wewe mwanadamu na kuwaumba majini ni kwa sababu ya ibada. Umeletwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah. Fahamu malengo yako ya kuwepo hapa duniani. Kwa nini hauswali? Kwa nini haumkumbuki Allah tabaraka wa taala? Katika viungo ambavyo ni adhim, ni viungo bora katika mwili wa mwanadamu ni uso. Sasa hicho kiungo ambacho ni bora, Allah tabaraka wa taala anakwambia umsujudie, ukiweke chini, ionekane wewe ni dhalili mbele ya Allah tabaraka wa taala, usijinyanyue usikajivuna. Ndugu zangu katika imani, Allah ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Maryam katika aya ya 59 kwamba fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattabu shahawat fasawfa yalqauna ghayya, watakuja baada ya mitume watu. Allahu akbar, watu ambao kazi yao adaa'u sala, watakuwa wanaipoteza swala. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma ya kwamba si kwamba kupoteza swala eti hawaswali, hapana, lakini wanaichelewesha swala kwa wakati. Said ibn Musayyab rahimahullah anasema ya kwamba adaa'u swala, watakuja watu wataipoteza swala. Mtu swala ya dhuhuri anaiswali wakati wa alasiri umefika, swala ya alasiri anaiswali wakati wa magharibi, swala ya magharibi anaiswali wakati wa isha, swala ya isha anaiswali wakati wa alfajiri, na swala ya alfajiri anaiswali baada ya jua kuchomoza. Adaa'u swala, watu wanapoteza swala. Si hivyo, watabau shahawat, watu watakuwa wamezama katika matamanio. Mtu yupo radhi aangalie mpira dakika 90 asitoki, anasikia adhana Allahu akbar Allahu akbar, anasikia kad qamati swala kad qamati swala, haendi kuswali, anakuambia yupo na dharura. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dharura ya kuangalia mpira, unasikia kad qamati swala kad qamati swala, malakul mauti akichomoa nafsi yako, upo katika hiyo hali, utamwambia nini Allah tabaraka wa taala? Tunaishi na watu ambao hawaswali, watu ambao hawana rehma za Allah tabaraka wa taala. Unakuta nyumba nzima anaswali mtu mmoja, watu wengine wote wanalaana ya Allah, chakula na chakula kinawalaani, lakini hakisemi. Unapiga tonge, tonge linateremka, tonge linamwambia Allah, Allah nipe uwezo nimbane huyu kwenye koo, nisiteremke, asipati nguvu Allah za kuangalia mpira, lakini Allah anakuacha. Mashekhe wanatoa mawaidha usiku na mchana, watu waswali vilioni, watu wanakumbushwa, lakini watu hawaswali. Watu wana majina ya Kiislam, Abdallah, Fatima, Ruqayya, Zainabu, nani, Juma, lakini watu hawaswali, hawaswali. Mtu anaendekeza kazi bila ibada. Subhanallah, kazi imekuwa mbele. Mtu wakati mwingine, kuna baadhi ya watu wanaswali wakiwa na njaa, ndio anaenda msikitini, hana sehemu ya kwenda. Kuna baadhi ya watu wanaswali ikiwa hawana hela, ndio wanaswali. Akiwa na pesa mtu haonekani msikitini. Wengine wanaswali wakiwa ni wagonjwa, akiwa ni mzima haswali. Subhanallah. Mwingine anaswali akiona rafiki yake kafa, siku mbili siku tatu basi. Tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani? Turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada, ibada. Na siku ya kiyama, jambo la kwanza kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, kaipokea Imamu Tirmidhi, Imamu Nasai, Ibn Majah, Imamu Ahmad na wengine. Siku ya kiyama watu wamefufuliwa, jambo la kwanza kuhesabiwa ni swala. Sasa we hauna swala, hauna swala, hauna swala ya faradhi, hauna swala ya sunna, utamwambia nini Allah tabaraka wa taala? Utahesabiwa na lipi ikiwa hauna swala? Allah anamwambia malaika, mchukueni mpelekeni katika moto wa Jahannam.
Swala, swala ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu. Tunamwomba Allah atudumishe katika ibada, Allah atufishe tukiwa tunaswali. Wale ambao hawaswali Allah waongoze waanze kuswali. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.